Wiki 2 zilizopita Poland iliinvoke Article 4 baada ya kuvamiwa na drone 19. Romania ikamwita balozi wa Urusi na kumpa onyo kali. Swali ni je, Urusi inalenga nini kwa kuviolate airspace ya nchi hizi ambazo zipo chini ya NATO? Kwanza wanajaribu kupima muda inayowatumia NATO kudetect ndege ama drones kutoka Urusi. Poland iliwachukua dakika 4, Romania imewachukua dakika 50. Hapa Estonia imewachukua takriban dakika 12. Hii ni information muhimu sana kwa taifa pinzani. Pili ni kutishia nchi za NATO kuwa angalau halipo salama kama wanavyodhani. Tatu ni propaganda ndani ya Urusi, kuonyesha kwa raia wake inaweza ikaidhalilisha NATO kijeshi bila kupata madhara yoyote. Nne, kuwasaulisha NATO kuhusiana na Ukraine ili sasa waanze kufocus na mgogoro wao mpya na hata resources zao ikiwemo ndege za kivita na vifaa vya ulinzi wa anga vielekezwe katika nchi hizi za Poland, Estonia na nyingine zilizopakana na Urusi, zisiende kule Ukraine kufanya kazi ili kuweza kuzoofisha nchi ya Ukraine kijeshi.